Official Zuchu anaendelea kuwagalagaza, kuwakimbiza na kuwanyoosha vilivyo kwenye sekta ya muziki. Kama utakubaliana na mimi tukienda mdogo mdogo kuyachambua zaidi haya ambayo nayazungumza. Zuchu na Nandy ukiangalia kiumri lakini pia kimuziki utagundua kwamba Nandy ametangulia kwa namna yake, ijapokuwa wanaweza wakafanana kimiaka, na maanisha yani umri wa kuzaliwa, lakini kitasnia ya muziki wote wameanza muda mrefu, lakini ambaye alianza kuingia kwenye mafanikio mapema na kuanza kujulikana alikuwa ni Nandy. Sasa upepo wa Zuchu umekuwa ni mkubwa mara tatu, kasi imekuwa ni kubwa zaidi hata ya Nandy, na kiasi kwamba mashabiki mbalimbali wamekuwa wakilizungumza hili. Wamezungumza na kujadili kwamba Zuchu pamoja na Nandy, hawa watu wawili ni wanajua mziki kiukweli, wote wawili wanajua kuimba, wanajua jinsi ya kucheza na mashabiki, performance zao ziko vizuri, lakini Zuchu ana staili zake za uimbaji wa utofauti kabisa na hata ambavyo Nandy anakuwa anaimba. Ukiangalia muziki wa Zuchu ni muziki wenye asili ya mahadhi ya Kizanzibari, kipwani pwani, na aina ya muziki huu mara nyingi huwaga ni rahisi sana kukonga nyoyo za mashabiki wengi, na swala hili pia limempelekea hata Zuchu kuweza kuwa na tuzo nyingi sana. Hapa nimekuwekea picha ambayo ikionyesha baadhi ya tuzo ambazo Zuchu ameweza kuziwin ama kushinda. Hizi ni tuzo ambazo zimempa heshima kubwa sana bibie Zuchu. Ukilinganisha muda ambao Zuchu ameingia kwenye muziki na kufahamika ni muda mchache tofauti na Nandy, na Zuchu tayari ametengeneza mafanikio makubwa sana, licha ya kuwa Nandy ni self-made millionaire, yani Nandy amepambana mwenyewe kiukweli bila ya lebo, yani kwamba amepata support kutoka kwa watu wachache ambao kwa kuungana mikono.